DJ tafadhali burudisha wageni waalikwa wakati maharusi wetu wanaenda kupumzika. Tafadhali. Twende. Kwa nini umekaa sasa? Unasubiri nini? Eh? Twende, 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 twende. Kama una wivu endelea kukaa. Hatukulazimisha. Maneno hayo. Wakati tunaendelea na saha walio baraka hizo. Milele yote. I need you. Twende. I need you. Warudishe taratibu taratibu kwa nyimbo hiyo. Taratibu turudi. Twende, twende, twende. Taratibu taratibu twende. Oh, asante, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo mahali hapa siku ya leo. Kama tulivyoanza anaonekana sasa. Na nimwite aliandaliwa kwa ajili ya nasaha upande wa bwana harusi. Studio tafadhali.
Linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia, linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia. Kweli mipango ya Mungu inatimia, mipango ya shetani imegoma kwa jina lake Yesu. Kweli mipango ya Mungu inatimia, mipango ya shetani inagoma kwa jina lake Yesu.
Karibu. Kwa muonekano wako, maneno yako ni mazuri sana. Bwana asifiwe. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Amina. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa nasaha fupi kwa ajili ya Shedrack. Ni kwa niaba ya baba yake, mimi ni shangazi yake. Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu ninajua kanisani wameongea sana. Kwa hiyo mimi nikiongea nitakuwa narudia. Kwa hiyo kama hajasikia maneno ya kanisani, hata nikiongea mimi hawezi kunisikiliza kamwe. Shedrack, wewe unajua mimi shangazi yako ni mkulima. Sawa. Natoka huko Makambako. Sasa ilitakiwa hapa nilipo niwe nimebeba majembe haya mawili. Lakini sasa kwa sababu mashamba yako kule, nisingeweza kubeba Kwa hiyo pale utakapokuwa umepata sijui likizo, sijui umepata nafasi, unatakiwa uje nyumbani na mke wako ni wakabidhi majembe pamoja na shamba, maana mimi ni mkulima. Samahani, samahani MC, nitaenda kinyume kidogo na ilivyopangwa. Ni kweli kama alivyosema mtoto wangu pale, hapa mbele ni pagumu. Sitakuwa nimewatendea haki wazazi wangu mimi, ambaye mzazi wa kwanza ni bibi yake aliyemzaa baba yake. Naomba asimame. Huyo ndio mzazi aliyemzaa baba yake. Halafu huyu huyu mzazi wangu mimi amefatana na wadogo zake, naomba wasimame. Hao hao wadogo zake, yupo wifi yao, mke wa mjomba, naomba asimame. Amina. Siwezi kuwa na maongezi mengi maana tunapoteza muda.
Piga makofi mengi kabidi kwa maneno mazuri ambayo ameenda kusema siku ya leo. Asante sana kwa maneno mazuri ya faraja.
Linalopangwa na Mungu linatimia, linalopangwa na Baba linatimia,
Asante, asante, asante. Kwa nafasi.
linatimia.
Nimeipenda. Makofi mengi kama nanyi mmeipenda. Na nimuite tena aliandaliwa kwa ajili ya nasaha upande wa bibi harusi. Tafadhali studio lete.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote.
Oh, asante. Karibu sana baba kwa ajili ya nasaha.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana harusi, mwana-kondoo ameshinda. Awali ya yote napenda kushukuru umati wote uliokaa hapa kwamba Bwana awabariki. Mnayemuona huyu ni Ngomale original, sio photocopy, ni Ngomale original. Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyokuwa ametambulisha bi harusi, mimi ni baba yake mdogo. Kwa hiyo pale ni kaka yangu, hatimaye ni baba kwa sababu ananiongoza mimi. Mimi sitakuwa na mengi zaidi. Mengi yameongelewa huko kanisani na siko mbali na huyu mama yangu aliyetangulia kuongea, kwa sababu kwa kweli mengi yameongelewa, isipokuwa sasa nataka nirudi tu kwa binti yangu. Mimi kama mzazi nataka niongee kwamba ndoa ni safari ndefu. Ni safari ndefu sana kiasi kwamba inatakiwa vitu hivi vitatu. Mwanangu, ninavyotaka kukuambia kwa hivi jioni usiku wa leo. Cha kwanza, kama ulivyokuwa umeapa mbele ya mchungaji kuwa nampenda, kweli umpende. Cha pili, panahitaji uvumilivu, maana kuna majaribu mengi ambayo yanaweza yakaingia katikati yenu Ndicho ni hatari, kinakuwa ni chachu kali sana ndani ya ndoa. Vile vile la tatu, amani. Amani kuwepo pale nyumbani. Ndicho nachotaka kuongea usiku wa leo, kwamba vitu hivi vitatu mwanangu uzingatie sana. Maana kama ulivyokuwa umempenda huyo bwana wako, kuna wengine baadhi yao wamechukia, kwa nini umetutangulia? Wanakuonea wivu. Hao ndio watakaoleta chachu ndani yako. Kwa hiyo ukae attention, ukae imara. Yale utakayokuwa unayasikia huko pembeni usiyawekee moyoni. Jaribu kukaa naye na mume wako. Una fursa tu nzuri ya kukaa naye. Bwanangu, nimesikia 1 2 3, imekuwaje? Lile atakalo kujibu mume wako ujue kwamba ni halali, kwa sababu wote mmekwenda kuapa mbele ya kanisa, mbele ya mchungaji, hatimaye mbele ya umati wa watu wote hawa waliokuwepo hapa. Hivyo mwanangu, kama nilivyokuagiza kwamba ni safari ndefu, uvumilivu unahitajika. Mimi ninakukabidhi na wakabidhi wote kwa pamoja kwamba Mungu awatangulieni, kwa sababu haya niliyoongea yapo pande zote mbili. Unaposikia mwanangu, na kwa upande wa mume wako naye anasikia, kuna majaribu makubwa sana, na watakueleza vile vile upande ule wa pili kwamba bwana, ulipokuwa kazini huko mkeo alikuwa na furaha. Kwa hiyo hiyo ni hatari, na hizo ndiyo safari ndefu za maisha, panahitaji uvumilivu. Bwana akawabariki. Asanteni sana.
Kuita tena. Asante. Na mimi niongezee maneno mazuri, ukiyaunganisha yanaleta maana nzuri kabisa. Na mimi kama MC wa leo niongeze kidogo kwamba ndoa yenu naifananisha na mtumishi mmoja aliimba, alifananisha na jua, kwamba asubuhi jua watu wanalipenda na kukaa kabisa wakilitamani, lakini ikifika saa 6 jua lile lile ni kali, hakuna anayelitamani, kila mmoja anatoka anataka kae kivulini. Lakini jua lile lile jioni ikifika, kila mmoja tena analitamani. Ukizingatia hilo, ndoa itadumu milele. Piga makofi na vigelegele. Asante. Huku kamwene nogage, si ndio? Kugonile kutoa kumiena kugonile kukaje. Basi songa mbele, familia ya bwana harusi na familia ya bibi harusi, huu ukoo sasa uungane. Tafadhali studio, niletee familia hizi mbili kwa dakika 3-4 kwa ajili ya kuziunganisha.
Tupige makofi na vigelegele vingi. Bwana harusi, tafadhali, ninawiwa kusema jambo moja kama sio mawili na bwana harusi wa leo. Vipi, unajisikiaje siku ya leo? Unaonaje siku ya leo, iko vizuri au?
Leo naiona siku nzuri sana.
Piga makofi na vigelegele. Kama MC mara nyingi nikialikwa huwa natoa zawadi kwa maharusi, na hii haipo mahali pengine isipokuwa kwa MC huyu wa leo anatoa zawadi ya aina yoyote, wala usiogope, kwa sababu uko vizuri na shughuli yako leo imeenda vizuri. Nataka nikupe zawadi. Unapenda nikupe zawadi gani siku ya leo? Wageni waalikwa watakuwa ni shahidi. Nitakupa hapa hapa, kama ni gari nitatuma watu wataenda kulileta. Ninachotaka leo uifurahie siku ya leo. Vipi, uko tayari?
Nipo tayari.
Studio, sekunde 5 huku akifikiria zawadi gani nimpe. Asante. Hapo hapo umeshaipata? Nikupe zawadi gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ukinipa kuimba wimbo mmoja tu nitafurahi sana kuliko hilo gari.
Piga makofi na vigelegele vingi. Nilisema mwanzoni, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Hajaona magari, hajaona nyumba, hajaona chochote, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Leo anataka kuwaonyeshea wageni waalikwa kwamba anataka amwimbie Mungu wimbo, na mimi siwezi kukukatalia, kwa sababu nikikukatalia furaha yako itaharibika. Nakupa nafasi nyimbo moja kwa ajili yoyote ambaye atapenda, anaruhusiwa kuja si unajua jamani, sio lazima, lakini studio, kazi kwako.
Namshukuru Mungu sana kwa kipaji hichi. Maana ni wengi wanapenda kumtumikia Mungu, lakini wakipata vipaji hivi wanavitumia katika huduma ambayo sio, wanaenda kutumia baa, wanatumia kwenye madangulo, lakini mimi huwa napenda kumtumikia Mungu makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Piga makofi mengi kwa ajili ya nzuri. Studio, kazi kwako. Kama utaimba peke yako, kazi kwako. Kama yupo mwingine, mic tunazo nyingi,